Mimi kwa jina naitwa Rajab Mohamed Mgoha, ni mjumbe wa kamati ya siasa Mji Mpya, kata ya Mnyamani. Sisi tunachokizungumzia kuhusiana na utaratibu wa jana wa uchaguzi ulikosewa na watu ambao wamesimamia huo uchaguzi. Wakaanza kuandikisha watu kama kawaida, lakini baada zoezi la uandikishaji lilivyoisha, sisi hatukuambiwa kwanza kolamu ya watu ambao wameandikishwa na waliomo ukumbini. Hatukuwa na kolamu yoyote. Lakini haitoshi, ikafika mahala wakati wa kuwasimamisha wagombea wa jinadi, waliojinadi mbele ya wanachama au mbele ya wapiga kura ni wenye viti tu, lakini wajumbe wote waliogombea nafasi za ujumbe hakuna hata mjumbe mmoja aliosimamishwa kujieleza na kuomba kura kwa wapiga kura. Kwa maana hiyo hata wapiga kura walikuwa wanasoma majina kupitia vile vikaratasi wanavyoviona tu, lakini haki ya wale wajumbe kujieleza haikutekelezwa. Katolewa nje
Alitoka nje na nani?
na hao wasimamizi wa uchaguzi. Kawatoa nje, sisi wote tukatolewa nje, kura zikahesabika kwa namna wanavyojua wao ndani humo. Hakuna hata usimamizi wowote, watu wakawa wanapiga kura mara mbili mbili. Umeona? Maana walikuja na mpango wa kuita majina, baadaye akasema pangeni, pangeni mistari. Wale wale waliopiga walibaki hapa hapa na wakapanga mistari tena, wakapiga tena. Umeona? Na kana kwamba haitoshi, hata akidi baadaye ilivyokuja kuelezwa ikawa sasa hapo ndio aibu ilipotokea zaidi. Kwa sababu ulikuwa uchaguzi wa kiuni uliokiukwa na taratibu za kiuchaguzi. Sisi Mji Mpya hatujawahi kugomea uchaguzi hata mara moja. Si uchaguzi wa ndani wa chama ya kura za maoni, wala si uchaguzi wa vyama vingi nje. Hatujachagua na haujatokea sisi kuna tatizo huko. Lakini tatizo hili la mwaka huu limeletwa na watu wa kata. Sasa kama walikuwa na maagizo yao, lakini wametuharibia uchaguzi.
Mimi kwa jina naitwa Mariamu Ali Kisambi, ni katibu mwenezi mstaafu, niliongoza kwenye mtaa huu zaidi ya miaka 7 nikiwa ndani ya mtaa wa Mji Mpya. Lakini taratibu zilizofanyika jana zilikuwa sio taratibu za kiuchaguzi. Ni kwamba viongozi walioletwa walikuja wao kwa kazi maalum na kula zao kwa ajili ya mtu wanaomhitaji wao, sio tunaomhitaji sisi wana Mji Mpya. Hili swala kidogo limetuuia ugumu na tumeumia sana, kwa sababu tulijua kiongozi wanavyokuja wasimamizi wa uchaguzi kabla hawajafika. Kwa sisi mabalozi tuna tabia ya kuingia na watu wetu na kuwaorodhesha majina, kwa maana anayekuja na balozi anatambulika kwamba huyu ni mtu sahihi, kwa sababu balozi anarejea kwamba balozi nani, rejea ile inamtambua kwamba huyu ni mpiga kura wa uchaguzi huu. Pia ya kuingia na watu wetu na kuwaorodhesha majina, kwa maana anayekuja na balozi anatambulika kwamba huyu ni mtu sahihi, kwa sababu balozi anarejea kwamba balozi nani, rejea ile inamtambua kwamba huyu ni mpiga kura wa uchaguzi huu. Kwa hiyo mabalozi tulikuja na rejea zetu mkononi kwa ajili ya uchaguzi, na watu tunaowaleta wote wakawa wanaandikishwa majina mpaka tumefikia mwisho, watu wote wameshaandikishwa majina. Endapo wanataka uchaguzi tushinde kihalali bila ya tatizo lolote, hakikisha uchaguzi huu unarudiwa, na huyu Chuji ambaye ni katibu mwenezi wa kata hatumuhitaji ndani ya kata ya Mnyamani. Taratibu zote Mama Samia mama yetu azichukue kwa Chuji. Ni kijana ambaye asiye na shughuli yoyote, ila anatanguliza rushwa mbele kwa wagombea kila inapofikia chaguzi, anatuharibia uchaguzi. Kwa hiyo sisi hatutaki Chuji amekuja na kula mfukoni kwa ajili ya kumpigia mtu. Wameweka ndoo, ndoo zile hazikufunuliwa wala nini. Lakini kwa sababu mimi najua chaguzi, nilienda pale nikafunua ndoo. Nilivyofunua ile ndoo nikakuta ishakuwa na kula nyingi. Katibu wangu wa tawi akaja akanikemea, kwa nini unaniharibia uchaguzi? Kwa nini unaniharibia uchaguzi? Kwa nini unafunua hizo ndoo? Nikamwambia ni haki yetu, kwa sababu ilibidi uzikung'ute ndoo ili tuone kwamba tunaanza moja kupiga kura. Mama Samia, kama unatusikia, mtaa huu hatujawahi kupigwa hata siku moja, tunashinda. Mitaa yote ilishawahi kupigwa, mtaa wa Mji Mpya ulishinda, lakini safari hii kata wana mpango wa mtaa huu tupigwe. Na sisi tunasema mama, hatuhitaji kupigwa, tunaomba haki ya uchaguzi itendeke, uchaguzi urudiwe. Kama haurudiwi, aliyeshinda kwa magumashi aondolewe, aliyeshinda kihalali apewe nafasi yake.
Kwa majina naitwa Haji Alfani Mswahili, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na pia nilikuwa mgombea wa nafasi ya ujumbe na kadi yangu ya wanachama ni hii hapa. Jambo la tatu, uchaguzi huu Viongozi waliokuja kusimamia uchaguzi hawakutambulishwa kwa barua. Kwa kanuni za uchaguzi tunaona uchaguzi huu haukuwa sawa. Jambo la nne, wagombea wa nafasi za wenye viti waliomba kura. Wagombea wa nafasi za ujumbe hatukupata nafasi ya kuomba kura. Badala yake kiongozi wa kata Ndianabo alipokuja, yeye alitoa maamuzi ya kusema kwamba nyinyi wagombea wa nafasi ya ujumbe hakuna sababu ya kuomba kula wala kujieleza kwa sababu mlishapita mitaani kuomba kula. Kwetu hilo sisi alikuwa sawa. Na vile vile kwenye nafasi ya wenyekiti kula zilizopigwa zilikuwa 400, orodha yao ya kolamu yao wanayoitaja wao wanasema ilikuwa 451. Kula zilizoharibika 17, kula halali 331, lakini mgombea namba 1 amepata kula 223, mgombea namba 2 amepata kula 9, mgombea namba 3 amepata kula 203. Ukizijumlisha hesabu hizi inatuchanganya.
Naitwa Mwazani Ibrahim Pembe. Mnahangaika hangaika, mnahangaika bure. Huyo mnomtaka nyinyi hata akipata kula 300 tunaenda kumkata huko kata. Mpaka tukaona sisi, mimi mwenyewe hapa nikamwambia mwanangu mmoja mtoto, nikamwambia mwenzangu hapa tuondoke tu. Nyie nendeni tuone watoto, bora nibaki mimi. Hapati chochote. Amerudia karibu mara mbili, akarudia mpaka mara tatu. Tunamkata huko kata, hata mkifanyaje. Nyie apatata kula ngapi hapa? Lakini kata sisi Chuji anatamba hapa. Mpaka anatukana watu, kasimama pale Chuji. Pamoja mimi ni mwanachama tu wa kawaida.
Na uchaguzi urudiwe.